Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu itafungua kesi dhidi ya mbabe wa kivita wa Uganda aliyoko mafichoni Joseph Kony katika hatua ya kihistoria ya haki ya kimataifa karibu miongo miwili baada ya kutoa hati yake ya kwanza ya kukamatwa kwake. Siku ya Jumanne, majaji huko The Hague watachunguza makosa 39 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu dhidi ya Kony, ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso, ubakaji, utumwa na ngono na wizi. Kesi hiyo inayojulikana kama uthibitisho wa kusikilizwa kwa mashtaka itakuwa ya kwanza kuwahi kutokea kwa mahakama hiyo. Ingawa sheria za ICC zinakataza kusikilizwa kwa kesi kamili bila mshtakiwa kuwepo mahakamani, waendesha mashtaka wanadai kuwa vikao ni muhimu ili kuhakikisha kesi inaweza kuendelea haraka iwapo Joseph Kony atakamatwa. Pia wanasema kwamba kupeleka madai yake ya uhalifu mbele ya mahakama ya kimataifa kunatoa kiwango cha utambuzi kwa waathiriwa hata kama hayupo. Kony ambaye alikuwa ni mvulana wa Kikatoliki na baadaye kujiita nabii wa Lord's Resistance Army LRA amekwepa kukamatwa kwa miongo kadhaa. Uasi wake wa kikatili dhidi ya serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ulisababisha vifo vya watu 100,000 na utekaji nyara wa watoto 60,000 kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.